Mwanaume asiyekuwa na marafiki wengi au mwenye mzunguko mdogo wa watu ni mtu mwenye uhakika na maisha yake. Anaelewa kuwa ni bora kuwa na marafiki wachache wa kweli kuliko kuwa na marafiki wengi wasio wa kweli. Hahitaji kundi kubwa la watu ili ajihisi kuwa ni wa thamani, kwa sababu tayari ndani yake anajiamini. Huwa hayumbishwi na maoni ya watu wengine. Hana hofu ya kuwa peke yake kwa sababu anaujua uwezo wake. Anachagua kwa makini sana watu wanaowaingiza kwenye maisha yake. Ni mtu ambaye huchagua kuwa mtulivu na kuwa mkimya, na hayo mambo ndiyo humletea furaha zaidi. Hahitaji kuwa na watu wengi wa karibu ili awe na furaha. Anafurahia kuwa peke yake na anajua kuwa marafiki wa kweli ni wachache sana. Badala ya kuwa na kundi kubwa la watu wa uongo, anachagua kuwa na watu wachache wa kweli ambao anaweza akawaamini. Hapotezi muda wake kwenye mahusiano yasiyokuwa na maana. Anajua muda wake ni wa thamani sana, hivyo huwa anautumia kwa busara sana. Ni mtu anayejua kile anachokitaka kwenye maisha yake. Huwa hakubali chochote kile kisichofikia viwango vyake. Unapomwona mwanaume asiyokuwa na marafiki wengi au mwenye mzunguko mdogo wa watu, usimdharau, kwa sababu yupo imara, anajiamini na anajua thamani yake. Hahitaji kuthibitishwa na wengine, kwa sababu ndani yake tayari ameshajithibitisha na anajiamini.